Waandishi wa habari, mtakumbuka mwisho wa mwezi wa 8 mwaka huu tulifanya tena kikao na waandishi wa habari tukitangaza kuahirishwa kwa zoezi la mikutano na maandamano nchi nzima ambalo awali lilikusudiwa kufanywa tarehe 1 Septemba mwaka huu. Tulieleza bayana kwamba katika kipindi chote ambacho tuliendelea na maandalizi ya kufanya Septemba 1 kuwa siku hiyo ya maandamano na mikutano nchi nzima kama mwendelezo wa fikra ya UKUTA, taasisi mbalimbali za kiraia, viongozi mbalimbali mashuhuri na zaidi viongozi wa madhehebu yetu makubwa ya kiimani kwa maana ya kidini walitushauri na kutusihi sana tusiendelee na mpango wetu wa maandamano na mikutano nchi nzima tarehe 1 Septemba. Viongozi hawa wa kiimani kipekee zaidi walituomba tuwape wiki 2 mpaka wiki 3, wakiamini kwamba wangependa kutumia muda huo kutafuta namna bora ya kumaliza mkinzano wa haki ya msingi na ya kikatiba ya kufanya mikutano na maandamano ya kisiasa, kufanya wajibu wetu wa kisiasa ambao ulikuwa umezuiwa na serikali, hususan Rais John Pombe Magufuli na kuchagizwa na vyombo vyake vya dola ikiwemo polisi na hata kujaribu kulishirikisha jeshi la wananchi. Tulitangaza siku ile kwamba tulikubaliana na rai ya viongozi wetu wa dini na tulikubaliana kama kamati kuu kwamba tuwape fursa hiyo viongozi wetu wa dini waweze kutekeleza wajibu wao wa kuitetea na kuilinda amani ya taifa letu, ya kujaribu kujenga mahusiano na maelewano katika taifa. Jana tarehe 29 Septemba, kamati maalum ya kamati kuu ilikutana tena ili kupata taarifa rasmi kama viongozi wetu wa dini wameweza kutekeleza ama wameweza kutuletea taarifa yoyote kuhusiana na kile ambacho walitueleza na kutuahidi. Lakini ikumbukwe vile vile kwamba sambamba na hilo, siku hiyo ya tarehe 31 tulipozungumza na ninyi, tulitangaza siku ya tarehe 1 Oktoba kama siku mbadala ama siku ya mbele ya kufanya maandamano na mikutano nchi nzima kama ambavyo tulikusudia awali. Sasa ndugu waandishi wa habari, taarifa ambazo kamati maalum ya kamati kuu ilipokutana jana imepewa taarifa rasmi kwamba hadi jana, na kwa maana hiyo hadi sasa tunapozungumza, viongozi wetu wa kiimani hawajaweza kutupa taarifa yoyote kama wameweza kumuona rais ama hapana, kama wameweza kuonana kiongozi yoyote ama hapana, kama wana ushauri wowote wa kutupa sisi kama CHADEMA na kama sehemu ya UKAWA ama hapana. Kwa maana hiyo sasa sisi kama chama cha siasa tulitekeleza wajibu wetu wa kuheshimu mamlaka za kidini, kuwaheshimu sana viongozi wetu na tutaendelea kuwaheshimu viongozi wetu. Lakini sasa ni wajibu wa sisi kama chama cha siasa kuendelea kujipanga kuipigania haki hiyo ya kutekeleza wajibu wetu wa kidemokrasia katika taifa kama ambavyo katiba na sheria ya vyama vya siasa inaturuhusu. Lakini vile vile sambamba na hilo, kamati maalum ya kamati kuu imetambua vile vile kutokana na matukio mengine kadha wa kadha kwamba mapambano ya kisiasa si tukio la siku moja, ni tukio endelevu. Na kwa hiyo tarehe 1 Oktoba iliyokuwa imetangazwa kwamba ingekuwa siku mbadala, baada ya tathmini ya mambo kadhaa ambayo nitaeleza hivi punde, kamati kuu maalum kwa niaba ya kamati kuu imeona kuna umuhimu wa kutokuendelea na zoezi la maandamano na mikutano nchi nzima lililokuwa limekusudiwa sasa kufanyika tarehe 1 Oktoba, ili kupisha mbinu nyingine mbalimbali ambazo baadhi nitazieleza hapa kuendeleza fikra yetu ya kuijenga UKUTA. Na ni vyema nirudie na nisisitize kwa ndugu waandishi wa habari kwamba UKUTA ni fikra, UKUTA ni philosophy, ni imani. Na UKUTA tunaozungumza CHADEMA si ukuta wa tukio la siku moja la kuandamana ama kufanya mikutano kwa siku moja. Ni kujenga fikra za Watanzania katika kupinga kile ambacho tunaamini ni utawala wa kiimla na kidikteta ambao unajengeka katika nchi yetu. Kwa hiyo si wajibu wa CHADEMA pekee, tumesisitiza, ni wajibu wa hata ninyi kama waandishi wa habari kuliona kwamba jambo hili na udikteta unaojengwa katika taifa letu madhara yake ni makubwa sana. Sio tu kuzuia mikutano ya hadhara, wala sio tu kuzuia maandamano ya vyama vya siasa ama shughuli halali ya vyama vya siasa, ila utawala wa kiimla na kidikteta unapoachiwa nafasi ya kutamalaki katika taifa, mambo mengi yanakuwa yamekwazika, athari zake za kiuchumi zinaanza kuonekana, athari za kukosekana haki katika taifa zinaanza kuonekana, maamuzi yasiyofuatia sheria na katiba yanaanza kuonekana.
Na haki mbalimbali za wananchi zinapotea.